Naam, habari yako unayetutazama kupitia Lokoma TV. Huu hapa ni muda wa kufanya exclusive interview na mama yetu Mama Asha Baraka. Tunataka kufahamu mengi kuhusiana na bendi yake ya Twanga Pepeta, lakini pia baadhi tu vitu kwenye maisha yake kwa ujumla. Mama, shikamoo.
Marhaba, mambo.
Poa, uko vizuri?
Tena afadhali wewe umesema shikamoo, maana siku hizi unasikia utasikia nini?
Heshima yako.
Heshima yako. Sasa heshima yako ndo nini?
Tuitikeje yani?
Eh? Mimi ukiniambia heshima yako mimi niitikie nini? Huu ni tu. Mtu mzima msalimie shikamoo mama.
Kwa hiyo hongera yangu.
Mwalimu mwambie wewe mwalimu darasani utamwambia mwalimu heshima yako. Kama ni primary atatoka na kiboko na kutandika.
Hongera kwangu.
Asante.
Sawa mama, tumekutana kwenye vitu kwenye mtandao sasa hivi vinaendelea ni Twanga Pepeta Forever, ndio kitu kikubwa this time. Watu wanataka kufahamu kwanza Twanga Pepeta Forever ni nini na kama ni album, kwa sababu watu wana guess tu na tarehe 6 ni kitu gani ambacho kikubwa kinaenda kufanyika.
Hii Twanga Pepeta Forever imebeba vitu vingi. Kwamba ni bendi ambayo imekuwa muda mrefu na itaendelea kuwepo mpaka forever forever. Na inabeba vile vile jina la onyesho ambayo litalofanyika tamasha lao tarehe 17 litaitwa hilo hilo jina la Twanga Pepeta Forever. Album vile vile itaitwa Twanga Pepeta Forever. Kwa hiyo imebeba vitu tofauti tofauti.
Ni album ya 15 tunafahamu, it's not a joke. Ni kitu kikubwa sana kwenye tasnia ya muziki wa dansi. Album 15 kwa takriban miaka 24 ambayo mmekutana na kukaa pamoja. Hii inaongea nini kwenye career yenu?
Hii inaongea kwamba wasanii wazidi kufanya kazi kwa umakini, wawe watunzi kila mara kila mara watunge. Na kawaida tuna kwenye muziki wa dance sasa hivi tunaamini kwamba tutunge kitu, tutengeze kitu kila baada labda ya miaka miwili, wakati mwingine tunaenda miaka mitatu, wakati mwingine mwaka kwa mwaka. Na ukishakuwa na album, ukishakuwa na nyimbo nzuri, na sasa hivi unakuta kwamba hata wizara yetu ya utamaduni kupitia Baraza la Sanaa la Taifa imesharudisha tunzo za wanamuziki bora, nyimbo bora mwaka na kila kitu. Kwa hiyo kama huna nyimbo huwezi kuingia kwenye tunzo, huwezi kuingia kwenye kategori yoyote. Kwa hiyo lazima ufanye onyesho ili uonekane na mambo mengine yaende mbele na muziki wao uende vizuri mbele.
Mama, tukizungumzia bendi ya Kizalendo, Twanga Pepeta huwa tunaiweka namba 1 pale kila siku. Ni bendi ambayo inafanya vizuri sana, imewakilisha nchi vizuri sana na imefanya mambo mengi sana makubwa. Kuhendo wasanii wakubwa wote ambao umewaweka na umewakutanisha pamoja kwenye bendi yako, ni challenge gani? Kwa sababu kila mtu ana jina, kila mtu anafanya kazi nzuri. Kuna challenge yoyote kuwahendo hawa watu?
Kuna challenge kwa sababu kwanza muziki ni pesa. Kwanza lazima uinvest, lazima umtengeneze mwanamuziki, kumtoa pointi moja kumpeleka pointi nyingine, kumjua kwamba huyu mwanamuziki anataka nini, huyu mwanamuziki uwezo wake ni vipi na kila kitu. Unapokuwa hivyo unaweka pamoja, lazima kwanza unakutana na kila mwanamuziki ametoka familia tofauti na kila mtu amekuja na tabia yake tofauti. Kwa hiyo lazima uwatengeneze wote, kuwaweka pamoja, kuwaweka wote wawe katika familia moja. Ni kama vile mwalimu, waweke kama mzazi, wafanye kazi kwa uelewano, kwa upendo, kwa heshima na kwa kusikilizana.
Mama, tunaona sasa hivi lebo nyingi za muziki, msanii anapotoka kwenye lebo inakuwa ni kipengele sana. Kuna vitu vingi hapo lazima alipe, apewe haki zake na vitu kama hivyo, lakini kwenye bendi imekuwa tofauti kidogo. Unakuta mtu anajisikia tu kutoka anatoka, alafu hakunaga hizo, hatuzioni hizo ambazo tunaziona kwenye upande wa Bongo Flava.
Ipo mara nyingi ukisaini mkataba, makubaliano, lazima ufikishe ule mkataba mwisho. Hiyo ni sheria kabisa. Kubaliana mkataba lazima ufikishe ule mwisho. Kama mtu akwenda ameamua kukusamehe tu, ameamua kukusamehe au ameamua kwa nini tufukuzane au kwa nini tuhangaishane mahakamani. Unakuta mtu amesema labda mimi nikitoka kwenye lebo hii milioni 300, milioni 300 hizo hana. Sasa unakuwa wewe muhuni. Kuna vitu viwili, kutoka wewe mwenyewe na kuwa mwenye kampuni mwenyewe kuambia sitaki. Sasa yale yanatakiwa makubaliano ya kisheria. Wewe ulikubalia wakati mnakubaliana ulikuwa kwamba mimi nikivunja mkataba nalipa kiasi gani, yani mwanamuziki. Na wewe tajiri yangu ukivunja mkataba unanilipa mimi ulionivunjia kiasi gani. Kwa hivyo ni vifungu ambavyo viko kwenye sheria ambavyo wao walitakiwa waweke wakati mwanzo wanakubaliana. Na kwenye dansi mara nyingi sasa hivi kufuatana na mfumo ulivyo tunakuwa tuweki sana mikataba, lakini huko nyuma tuliweza kuweka mikataba. Na vile vile tuliweza wakati mwingine mnashtakiana au wakati mwingine mnasameheana.
Kuna namna inakudisappoint kuona msanii umemtengeneza pengine kutoka chini, alikuwa hana kitu, umemkuta maybe kijijini, alafu baadaye unakuja unampa jina, unamweka kwenye band kubwa kama Twanga Pepeta, alafu bendi nyingine inamchukua kirahisi kabisa. Huwa inakudisappoint?
Sana sana. Kwanza unakuta kwa mfano kwenye mziki wa bendi, mnaweza kuwa ndio mmetengeneza zile nyimbo, mmeshirikiana kuimba wote na sauti yako imekwenda, na mnahitaji sasa kwenda kufanya video. Sasa hata mimi nikuta sana unaenda kufanya video, unakuta video ile nyimbo ina sauti ya mtu mwingine, video anafanya mtu mwingine. Kwa hiyo kwanza inakukatisha tamaa, inakuumiza. Umemtengeneza mtu alafu anakuja mtu mwingine kirahisi tu amekuona wewe umemchukua mwanamuziki hata hajulikani, umemtengeneza kwa kila kitu, kumweka pale alivyo, kuanzia mavazi, kumlisha kama shule, kumwekea sehemu ya kuishi, nini nini, mpaka magari huwaga tunawanunulia, alafu anaondoka. Atanifanya nini? Mimi naondoka. Unaona? Na hapo anaondoka kwa sababu kashawishiwa. Sasa ile huwaga inaumiza sana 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 sana.
Turudi kwenye Bongo Flava kidogo. Kuna kipindi wewe ndo ulimuintroduce Hanstone kwamba ni mtu ambaye amelelewa na Banza Stone na vitu kama hivyo, ni kama baba yake ambaye alimlea na vitu kama hivyo, lakini mambo yake yamekuwa hayaendi manuari, mambo yake hayaendi, yanaenda mrama. Kuna hizi ambazo zinasemekana alikuwa amesainiwa na WCB lakini akavujisha nyimbo akatoka. Kwa mara ya kwanza mama, ulivyosikia ile, kama mama, kama mtu ambaye unamfahamu kipaji chake, ili kukata kwa kiasi gani?
Iliniuma sana. Iliniuma sana, ndio maana naposema watu wanaangalia tu. Unapomuingiza mtu kwenye lebo, sio lazima atoke saa hiyo hiyo. Unaona? Mimi nimeingiza watu kwenye Twanga Pepeta wana miaka 4 au 3, ndio kwanza namtoa mmoja kesho kutwa. Hata kwenye bendi ndio kwanza nimempa chance ya kurekodi na kumtengenezea video. Na ndio hii jina labda Twanga Pepeta Flava itakwenda kwa jina lake. Kwanza alikuwa ni mdogo, lazima yakopo mazingira yale. Na kutolea mfano hata Zuchu amekaa WCB, amekaa karibu 5 years. Unaona? Sasa alipotoka Hans Banza Stone, naweza nikasema ni mjukuu wangu. Mimi nilikuwa namkuta sana pale kwa Mama Dangote. Unaona? Na mimi nilikuwa nimependa kuingia katika familia ile, nikiangalia familia ile ya Banza, nika familia yangu. Lakini nilivyoziona ametoka, kichwa kiliniuma. Kwa sababu sio lazima utoke hapo hapo. WCB wana utaratibu wao. Ndio maana nimekutolea mfano Zuchu kakaa karibu miaka 5, huyo katoka na katoka kitoka moja kwa moja. Na nimekutolea mfano huyo pale mwanamuziki wangu piano anaitwa Joshua. Ndo namtoa sasa hivi. Ndo namtoa sasa hivi. Ndo namtoa kwanza kwa video ya kwanza, namtoa na kwa nyimbo ya kwanza bora amesimamia mwenyewe. Kwa lazima umtengeneze mtu, na kumtengeneza mtu ili awe bora, sio kumtengeneza kwa mwaka wa miaka 2.
Pengine uliwahi kumuita Hanstone sasa ukazungumza naye, na ni kitu gani ambacho alizungumza
Sijamuona, akinihitaji atakuja nyumbani, yuko karibu.
mpaka akuhitaji mama?
Mtoto ana nguvu kijana, atanitafuta mimi, kama na nguvu nitamsaidia na nitampa ushauri.
Mama, lakini ni mjukuu yule.
Atanitafuta. Mimi ni mtu mzima, yeye ni mtoto kijana, atanitafuta.
Tuzungumzie hapo kwenye mitandao kidogo. Moja kati ya clip zako ambazo zilienda mbali sana ni clip ambayo mlikuwa mnazindua kampeni yenu ya Simba, na maneno kidogo yakakuponyoka ukasema kwamba tunampiga mnyama. Nakumbuka ilikuwa ni
Sipendi kulizungumzia. Sipendi kulizungumzia hilo, lilishapita na muda wake, kuamsha mukari, na hichi ni kipindi kibaya sana cha kuamsha mashabiki ambao walala, ikaja tena nini. Kipindi kibaya hichi cha uchaguzi, wanachama wangu walishanisamehe, kuacha kipite hicho kipindi.
Ukiambiwa kitu gani ubadilishe kwenye mitandao sasa hivi utakibadilisha?
Ukiniambia nizime mtandao sasa hivi kwa muda wa nani, kwa wiki mara moja, ningefurahi sana kama ningekuwa rais wa nchi hii. Mnavurugu sana nyie vijana, hamfanyi kazi, hamwendi shule wengine, hamfanyi nini, hamfanyi kazi, hamfanyi ujasiriamali, hamwendi kazini. Nyie kila saa ni simu tu, ni simu, unalala hata msikilizi mzazi ukiwa kazini, hata simu unaacha, unajiiba pembeni, unaenda chooni kujificha huko. Kwa hiyo wiki na ni siku moja angalau kwa wiki, kama vile China au kama vile Dubai. Dubai huwezi kunani, hakuna nani WhatsApp lazima uandike, hakuna sijui nini kupiga hizi simu WhatsApp call hakuna Dubai.
Hakuna, kwa sababu watu wanashindwa kufanya kazi, watu wako kwenye WhatsApp call kwa sababu ni uwe na bando tu, hakuna. Ukitaka nenda kanunue vocha kwenye makampuni yale mengine ili uingize hela ndio upige, lakini WhatsApp call hakuna.
Haya, mama, swala la mwisho. Juzi tulikuwa kwenye mkutano na baadhi ya wasanii Spotify na Ziki waliita wasanii pamoja na waandishi wa habari, na moja kati ya swali ambalo Diamondplatnumz aliulizwa ni kwa namna gani anaweza akaweka mkono ama akaweka nguvu kwenye muziki wa dance. Akasema dream yake anatamani sana kusaidia muziki wa dance. Ni nyie mkijiorganize na kukaa mkimpelekea kwenye makaratasi kwamba mnataka nini, yuko tayari kusupport mama. Na wewe na Diamond tunafahamu kwa karibu sana, pengine ulishawahi kufanya kitu kwa ajili ya muziki wa dance na yeye amesema yuko tayari kusupport?
Nishamwambia sana, unajua hivi vitu vinatakiwa muda. Nishamwambia sana kuhusu kipindi, aweke kipindi cha dansi, aweke airtime, aweke nini. Siwezi tena kurudi kumwambia. Mtu anaambiwa mara moja, kwa hiyo na mtu umlazimishi. Yeye ameikuta dansi, siku akiamua ndoto zake zikampa. Unajua sasa hivi Diamond usimwambie, mwambie sana, ana machawa kama utitiri.
Chao nakukata sana mama.
Ana machawa kama utitiri, lakini wanamuingizia hela. Sio baya, wale machawa sio wabaya, lakini yani ubaya wao wale machawa wa Diamond hawataki mtu mwingine asogee pale. Kumbe mtu mwingine anaweza kuwa na mawazo bora tu, sio kama uwe tu we, yani mawazo ya Baba Levo tu. Wewe Baba Levo kaingia katikati tukawakuta watu na watu. Mimi nawasema kwa sababu wote wametoka Kigoma, mimi nimetoka Kigoma, hawezi kunifanya chochote. Kwanza mimi mama yao. Akimfanya Baba Levo akija kwangu, sijui analeta maneno, mimi nampiga makofi. Ni machawa wanaziwia wenzao wasimsogelee Diamond. Sasa zile tabia waziache. Wako watu wengine pia wana mawazo bora. Umenielewa vizuri? Pale Baba Levo alipo anatamani yeye ndio awe Babu Tale pale. Wanataka hata kumuondoa Babu Tale wale. Waache hizo tabia zao.
Cha mwisho kabisa mama, Simba Queens imeenda kwenye michuano ya kimataifa na imefika hatua ya nusu fainali. Mnajipanga vipi kwa msimu ujao kufika mbali zaidi? Simba Queens imeenda kwenye michuano ya kimataifa ya CAF na wameishia katika hatua nzuri sana ya nusu fainali. Pengine kuna mipango ambayo mnaifanya zaidi kwa msimu ujao mfike mbali?
Mipango, ligi inaanza tarehe 6. Ligi inaanza tarehe 6, ligi ya wanawake hapa Tanzania. Sisi tuna mipango over na over, mipango mingi sana ya timu. Kwanza mipango lazima tushinde tena, tukamate, tuwe mabingwa tena wa nchi, tuweze kusogea kwenye CECAFA, tuweze kusogea kwenye klabu bingwa Afrika na mpaka tubebe kombe la Afrika.
Asante sana mama.
Asante sana.